Mimi naomba nikuulize kitu. Mwezi huu ama mwaka huu umeachia ngoma ngapi?
Actually, tuseme nyimbo kama tatu, I Get High, First Class, sasa hivi nataka mkwanja na video zake zote. I don't know, sikumbuke tiba ya nyuma, lakini zenye video ndio zikumbuka hizo tatu, like back to back.
Napoangalia ratiba ya rappers, kuna rappers fulani wanasema wanatoa ngoma baada ya mwaka hadi mwaka. Wewe hii kwako unaichukuliaje?
I used to do that. Mimi zamani nilikuwa nafanya nyimbo kwa mwaka, natoa nyimbo mbili kwa mwaka, miezi 6 hadi 6. Lakini kwa sababu system ya album Bongo iko slow sana, kwa sababu watu kuna vitu vingi wanavikosa, na gap la kuacha muda mrefu sio sana, unakuta una kazi nyingi studio afu bado hazijatoka. So what I do is unafanya kazi na video, kazi na video, kazi na video, because we don't have album. Utamaduni huu kama umepungua speed, kwa hiyo inabidi utoe kazi na album back to back ili watu iwafikie, kwa sababu hata tukiangalia unyamwezini unakuta ukiangalia Billboard, Drake namba 1 nyimbo yake, namba 7 yake, 10 yake, people working all the time, kwa sababu ukitoa hizi zilizokuwepo ni rahisi kutengeneza nyingine kali zaidi zije. Kwa hiyo kana mziki mwingi ndani unakuta kuna vitu una miss na nyimbo zimelimbikizana na ujuto zipi na nyimbo nyingi unakuta zinapita, unajua eh? Kwa hiyo kuna vitu una miss. Nyimbo kama Get High nirekodi miaka 2 iliyopita, unajua. Kwa hiyo umekaa ghetto muda mrefu, kila watu wakija wanasikiliza wanaona kali, so inabidi utengeneze, upige na video ziende ziwafikie wananchi, because we do it for the people, so inabidi ziwafikie watu.
Okay. Je, kwa wale wanatoa nyimbo mwaka hadi mwaka, wewe unahisi kuna mafanikio gani ambayo wanayapata?
Music strategy, kila mtu anafanya biashara kuna engo yake anaiona. I don't wanna blame anybody, like kila mtu anaamini game yako anavyoifanya. Kwa hiyo akiamini kwamba kwa mwaka yeye kwake namlipa, it's okay, kwa sababu ni biashara na ni siri ya mtu. Kwa hiyo to me like music, watu wanahitaji nani chakula cha ubongo back to back, wapate muziki mzuri na video kali, kwa sababu game pia inaenda kwa speed. Kama mtu anatoka mara moja kwa mwaka na kwake inafanya kazi, it's okay, sahihi. Kila mtu na mipango yake ya maisha. Kuingilia mipango ya mtu ya maisha ni kuharibu at the same damn time, so it's okay.